Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, shukrani za Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuweza kukumbushana baadhi ya mambo machache yanayofungamana na dini yake ya Uislamu. Tutaendelea kuzungumzia haki za jirani. Tuliweza kuzungumza nukta 5 na leo tutaendelea katika kuangazia haki kama hizo, na miongoni mwa haki za jirani juu ya jirani wake, taawunul jiran fima bainahum, wasaidiane majirani katika mambo yenye kuhitajika kati yao. Watanazulu liljari an baadhi alhuquq, na jirani kusamehe baadhi ya haki zake. Zamani majirani munapoamiliana, na hutokea wakati mwingine huyu akawa na fikra hini na jirani yake ana fikra hini, wakawa wameanza kuvutana. Lakini ikiwa wewe ni mu'min, basi ukubali kusamehe baadhi ya haki zako, baadhi ya mambo yako, ili jirani awe katika usalama anapokuwa karibu na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano, la yamna'u jarun jarahu an yaghriza khashabatan fi jidarihi, jirani asimzuie jirani wake kuweka miti yake ama kuweka mizigo yake katika ukumbi wake. Wewe una ukumbi mkubwa, jirani yako ampatikana na shughuli, ameleta mizigo, ameleta masufuria, nyumbani kwake hakuna nafasi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mfungulie, mwambie vyombo viweke hapa kwa muda ambao kwamba utapata wasaa, utachukua vyombo vyako. Na ikiwa ni sufuria, ikiwa ni kuni, ikiwa ni mnyama, vile vile madamu kuna nafasi na nafasi ile haikudhiki, basi mruhusu jirani yako afanye nini? Aweze kuweka mizigo yake mahala kama pale. Sio uwe mshikilie ngumu, ukiona ameweka basi siku ya pili unkuja mkali. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ondoa haraka sana, ukasahau kwamba Uislamu yasema miongoni mwa haki za jirani juu ya jirani wake ni kusaidiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi waludwan. Wataawanu, saidianeni, 'ala albirri, katika mambo mema, mushirikiane, mupeane nafasi, musukumane mbele. Wala taawanu, wala musisaidiane, ala alithmi, katika kufanya mambo ya madhambi, mambo ya kukoseana heshima.
Waludwan, na mambo ambayo yataleta uadui. Kwa hivyo miongoni mwa haki za jirani juu yako ni wewe ushirikiane na yeye katika kila jambo zuri na kuweza kuacha baadhi ya sehemu ya haki zako. Ni nyumbani kwangu, ni store yangu, ni ukumbi wangu, lakini jirani, madamu na shughuli, madamu uko na harusi, madamu na sherehe, tumia nyumba yangu, tumia ukumbi wangu, wageni wako wajalale mahala kama hapa. Huu ndio ujirani. Kisha miongoni mwa kule kusaidiana ni kwamba uweze kusitiri aibu zilizoko katika jirani yako, kwa sababu wewe usiwe ni mwenye kutoa aibu wala mwenye kumwaibisha jirani yako. Mmoja katika maulama alikuwa akisema, wa aghuddu tarafi ma badat li jarati hatta yuwari jarati mawaha. Wa aghuddu tarafi, nafumba macho yangu, ma badat li jarati, mambo yale ya aibu ambayo yamedhihiri kwa jirani yangu. Nikimwona jirani yangu amefanya mambo ya aibu, basi mimi hufunga macho yangu. Ili maana yake ni mafumbo, ina maana kwamba siyatangazi yale mambo ambayo kwamba jirani yangu anayoyafanya ya aibu mpaka asitiri yule jirani yangu zile aibu alizokuwa nazo. Mimi sisemi. Sio wakati wa sasa pakitokea jambo lolote, mtu simu mkononi anapiga zile yale mambo ya aibu ili watu wapate kufaidika. Mwingine naye akaimba asema, namna ninavyoishi na jirani yangu, namna ninavyotangamana na jirani yangu, namna ninavyosaidiana na jirani yangu, sisemi jambo lolote katika mambo yake ya aibu. Akaimba akasema, ma dharra jari idh ujawiruhu alla yakuna libaitihi satrun umi idha ma jarati kharajat hatta yuwari jarati alkhadara. Asema hakuna jambo lo kwamba laweza kumtia aibu jirani yangu madamu mimi ni jirani yake. Hakuna aibu yoyote itakayotoka ya jirani yangu madamu mimi niko karibu na yeye. Kwa nini mimi nisiwe kwa nyumba yake ni stara? Kwa nini nisiwe mimi kwa aibu yake ni sitara? Nikiona mambo ya aibu, yale mambo nayanyamaza, na ikizidi nitamfuata mwenzangu, jirani yangu, rafiki yangu, haya mambo nayoyafanya hayafai, kwa hisani yako yawache. Baini wa bainaha, baina yangu mimi na baina yake. Umi, najifanya tongo. Idha ma jarati kharajat, wakati yule jirani yangu anapotokea, manake anapofanya jambo kwamba la makosa, basi mimi hufunga macho yangu, sisemi wala siangalie ile aibu. Hata yuwari jarati alkhidra, mpaka yule jirani yangu aweze kuteremsha ile stara, manake mpaka ile aibu yake akiona, basi aweze kufanya nini? Aweze kuifinika. Basi hapo tena ndipo niweze kutizama sehemu zile ambazo kwamba ziko nje. Kisha katika kusaidiana na jirani kuna fadhila nyingi. Zamani jirani atakaposhuhudilia kwamba wewe ni mtu wa khairi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa tayari kukusamehe madhambi yako. Jirani yako akitoa ushahidi kwamba jirani ametuondokea, mashaallah, alikuwa ni mtu mwema, Alikuwa ni mtu mzuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako. Hadithi iliyopokea na Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min muslimin yamut, hakuna muislamu yote anayekufa, fayashhadu lahu arba'atun min ahli abiyati jiranihi, wakashuhudilia watu wanne katika watu wanaoketi yale majumba, yani majirani zake, annahum la ya'lamuna minhu illa khairan, kwamba ikiwa ni huyu jirani yetu hatukumbuki kwamba ametuudhi, hatujui jambo lolote baya ambalo tumeliona kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, illa qala Allahu azza jalla qad qabiltu qawlakum au qala qad qabiltu shahadatakum wa ghafartu lahu ma la ta'lamun. Madamu wale majirani wametoa ushahidi kwamba sisi hatujui baya lolote la huyu jirani, wala hatujaona makosa yote jirani, bali twamwona ni mtu mwema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia malaika kwamba wapeni habari wale waliosema jirani yao ni mwema. Mwenyezi Mungu asema qad qabiltu shahadatakum, nimekubaliana na ushahidi wenu. Qabiltu qawlakum, nimekubali haya maneno mnayozungumza. Kwa hivyo wa ghafartu lahu ma la ta'lamun, na nimemsamehe yale makosa ambayo kwamba nyinyi hamuyajui. Madamu nyinyi nyote mwasema kwamba yeye ni khairi, basi na mimi nakubaliana na nyinyi kwamba yeye ni mtu wa khairi, na yale madhambi yake anafanya nini? Nayafuta. Miongoni mwa haki za jirani juu ya jirani yake, halu mushkilatihi wa qada'u masalihihi, kuondosha matatizo alionayo jirani, kuondoa matatizo alionayo jirani na kumtimizia mahitaji yake. Hakuna faida sisi tuishi majirani na mimi nina matatizo na nyinyi hamuko tayari kunitatulia yale matatizo yangu. Ama itakuwa na faida gani mimi jirani nina matatizo na hamuko tayari kunisaidia katika yale matatizo yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallama ndo akazungumza hadithi ya watu kushirikiana katika kuondoa matatizo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, yoyote ambaye kwamba atakuwa yuko katika kutatua matatizo ya ndugu yake, basi Mwenyezi Mungu naye atakuwa tayari kumtatulia matatizo yake. Ala kulli hal, wewe madamu ni jirani, hakikisha kwamba pakiwa na matatizo kwa jirani yako, basi uwe tayari na uwe mtu wa kwanza katika kukimbilia kuyaondoa yale matatizo. Usiwe ni mtu wa kwanza kupigia debe na kusherekea. Ya pili, ule jirani yako akipatikana na matatizo yadaiwa au kitu gani, basi muwepesi wa kuondoa yale matatizo, msiwe wepesi wa kumcheka, haswa kwa wakati tulionao sasa. Lao ukapatikana na matatizo, utamsikia jirani sema na bado hiyo ni tela, sasa filimu yaja, mimi nataka aje afukuzwe kabisa hapa, mimi naomba vyombo vyake vote vije vishikwe, mimi nataka aende na jela akalale. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbona tumeziacha tabia za Kiislamu? Mbona tumeacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama? Muislamu kwa Muislamu hawafai kufanyiana mabaya. Je, jirani ni zaidi? Wewe lao utaondoka, utafika njiani ukamuona Muislamu yuko katika matatizo, Hufai kupita, usimame utatue yale matatizo yaliyoko ndani yake, na unapomwona na haja umkidhie haja yake, na ni Muislamu tu amesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na wewe pia la ilaha illallah Muhammad. Kef jirani ambao mwaishi pamoja. Lakini tabia kama hizi leo zabadilika, tunawacha mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunakwenda katika mafunzo ambayo si ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hadithi aliyoipokea Al-Imam Muslim katika sahihi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man satara ala man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya al-akhirah wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Man yassara, mwenye kumfanyia usahali, mwenye kumuondolea mizigo, mwenye kumpunguzia matatizo ndugu yake Muislamu hapa duniani, yassara Allahu alayhi fi dunya al-akhirah, Mungu naye atamuondoshea mazito, Mungu atamfanyia usahali hapa duniani na kesho akhira. Na Mwenyezi Mungu yuko tayari kumsaidia mja wake madamu yule mja amesimama imara katika kumsitiri ndugu yake ama kumsaidia ndugu yake ambaye kwamba ni Muislamu. Sayyiduna Abdullah ibn Abbasi alikuwa na maneno akiyasema, asema thalathatu akhlaqin kanat fil jahiliyati mustahabba walmuslimuna aula biha. Kuna tabia aina tatu. Tabia hizi katika zama za kijahilia, kabla ya Uislamu kuwa, kabla ya Uislamu kuja, kabla ya Mtume kutumilizwa, tabia hizi tatu zilikuwa zapendekeza sana. Tabia hizi tatu zilikuwa ni tabia mzuri katika nyakati hizo za jahilia. Wale Makureishi walikuwa wameshikamana na mambo hayo matatu na yalikuwa ni mambo mazuri sana. Uislamu ulipokuja, basi Uislamu umezidi kuyaboresha yakawa mazuri zaidi. Jambo la kwanza walokuwa nao Makureishi, lau nazala bihim dhaifun lajtahadu fi birrihi, lau akaenda mgeni kwenye mji wao, basi wanashirikiana katika kumpokea. Ina maana mgeni akija kwangu mimi, basi hata kama simjui nitampokea, na kila nitakayemwambia kwamba mimi nina mgeni nyumbani kwangu, basi na yeye atakuja, tuketi naye, tuzungumze naye, tujuane naye. Hii ni tabia waliokuwa nayo Makureishi wakiwapenda wageni, na ndio tabia Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? La khaira fi man la yudhifu, hapana khairi kwa watu wasiomuandaa mgeni. Yule ambaye kwamba atakuwa hapendi kuwakirimu wageni, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyo hana khairi. Jambo la pili, asema Sayyidina Abdullah ibn Abbas kwamba jahilia walikuwa na mambo kama hayo. Lau kana minhum imra'atun kaburat indahu la yutallikuha wa yumsikuha makhafata an tadhi'a. Lau mtu ana mke waloishi naye kwa siku nyingi, wameishi naye kwa miaka mingi, basi hampi talaka mwanamke kama yule, hata kama yale mambo mengine hakuna tena, hata kama tools zile zimerudishwa store, lakini hamwambii bana, wewe mwanamke gani sasa, wewe mambo yale ya kike huyawezi tena, nyumbani hapo huwezi kushughulika jambo lote, nenda zako. Aende wapi? Tukiinukia miaka 15 tuko naye, tumezaa naye, tumejukuu naye, sasa amekuwa kinyanya kizere, tumfukuze ndapi? Kwa hivyo Uislamu nao ulipokuja ukatilia nguvu kwamba Wabil walidaini ihsana, wazazi wawili tuwatende ihsani. Na ile ihsani mtu kukumbuka, la tansau lfadla bainakum, msisahau fadhila kati yenu. Kumbukeni kwamba huyu amenifanyia mazuri wakati wake tuliishi pamoja kwa vizuri, na sasa amezeeka, tuhakikishe kwamba na sisi pia hatusahau zile neema. Tofauti na jamii nyingine, ndio ukakuta katika Uislamu hakuna mambo ya kupelekwa watu katika ile home house, hii nyumba ya wazee, hakuna. Utakuta katika majumba yetu sisi Waislamu kuna vinyanya vya miaka 90, kuna mahababa miaka 100, kuna kinajidi wa miaka 110, na watu watawatunza, watawasimama, hawawapeleki katika nyumba ya wazee. Lakini ukienda maeneo ya nchi zilizoendelea utakuta nyumba zile za wazee, hata kama ukawa na pesa zako, hata kama ukawa na mali yako, ukifikisha umri wa miaka 70 huwezi tena kujisimamia katika baadhi ya mambo, unahamishwa katika nyumba ya wazee. Nikimalizia jambo la tatu, Sayyidina Abdullah bin Abbas asema alikuwa katika jahilia, idha lahiqa bijarihi hammu dainin au asabahu shiddatun ijtahadu hatta yaqdhu dainahu wa akhrajuhu min tilka shiddati. Jambo la tatu waliokuwa nao Makureshi, jirani wao anapopatikana na dhiki, jirani yao anapopatikana na shida, basi hawamuachi, wanashirikiana na yeye, wanasaidiana na yeye, wanatangamana na yeye, wanafanya bidii kukusanya kile watakachokusanya mpaka walipe ile deni lake, na watasimama naye popote atakapokwenda, kama ni kwa serikali, kama kwa wazee, kama mahala popote, mpaka wahakikishe kwamba shida alokuwa nayo wamemtatulia. Haya yalikuwa ni mafunzo alotueleza Sayyidina Abdullah bin Abbas kwamba ni katika tabia za kijahilia. Jambo la kwanza, kumkirimu mgeni. Mgeni akija anapokelewa kwa mikono miwili, anasimamiwa mpaka mahitaji yake yakamalizika. Si kwamba walikuwa ni matajiri, lakini ubinadamu ulikuweko. Tukiambiwa kwamba ubinadamu, uzalendo, Makureshi walikuwa na mambo kama hayo. Uislamu ulipokuja ukayatilia pondo kwamba naam, haya mambo yafaa, jirani mgeni akija akirimiwe. Jambo la pili, mama mtu mzima tuloishi naye muda tuloishi, sasa amezeeka, kwa nini tumpeleke nyumba ya wazee? Kwa nini? Mbona wakati alipokuwa na afya hakututupa? Haifai jambo kama hili. Kwa hivyo lazima aangaliwe, atunzwe mpaka atakapohatimisha umri wake. Jambo la tatu nalo ni kwamba yule jirani anapopatikana na dhiki ya aina yoyote, adaiwa, amepatikana na kesi, amepatikana na shida, basi watu wanasimama na yeye mpaka kuhakikisha kwamba ile shida nayo imeweza kuondoka. Kwa hivyo tabia kama hizi zatakana tuzidumishe kwa majirani zetu. Tunapoishi pamoja, tujue kwamba jirani tusaidiane naye, tushirikiane naye, tutangamane naye. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akaweza kutuambia kwamba si haki, si sawa wewe jirani umelala umeshiba na jirani yako analala na njaa. Si haki kabisa, si sawa wewe ulale umeshiba wakoroma na jirani yako ana njaa. Ma amana bi man bata shab'ana Wajaruhu jaiun ila jambihi wa huwa ya'lamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyopokea al-Imamu Tabarani na Al-Bazzar asema, ma amana bi, hajaniamini, hajakuwa na imani, hajakubali kwamba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Man bata shab'an, yule atakayelala ameshiba, wajaruhu jaiun ila jambihi, na jirani yake ana njaa, wa huwa yaalamu, na yeye wajua, na akanyamaza kimya, akajifungia mlango. Haifai sisi Waislamu kujipamba na sifa kama hizo. Tushirikiane na majirani zetu, tusaidiane na majirani zetu. Ala sabil mithal, mtoto wako ameondoka asubuhi kwenda skuli, upotoka nje ukamwona mtoto wa jirani yako yuko wapi? Yuko nje yuacheza, na atakikana aende skuli, na wala usishughulike na wala usimuulize mbona huyu akwenda skuli, mbona huyu akwenda kusoma. Basi tabia hizo si tabia za Kiislamu. Tabia za Kiislamu ni tabia za nini? Kushikana, kushirikiana, kusaidiana kwa hali, kwa mali, kwa fikra. Basi twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la kheri, tuweze kuishi kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tusaidiane kwa pamoja, tukiwa mahala pamoja sote tuonekane ni sura moja. Kwa haya nawaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.